Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea risala. Bismillahirrahmanirrahim. Al Farouq Islamic Pre and Primary School. Risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, walimu, wanafunzi, wazazi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya wahitimu tunayo furaha kubwa kuwakaribisha ili kushiriki nasi katika siku muhimu kama hii na kusikia mafanikio mbalimbali kwa kipindi chote tulichokuwepo hapa shuleni. Shukrani zetu za dhati ziende kwa uongozi mzima wa shule na walimu wetu wote kwa jinsi walivyojitolea kwa moyo wa kutufundisha. Hivyo tumefundishika vyema, sababu tupo tofauti sana na tulivyokuja hapa mwezi Januari 2022. Ndugu mgeni rasmi, tulianza darasa la kwanza tukiwa wanafunzi wachache wachache sana. Leo tunahitimu, tupo wengi, tunashukuru. Wengine wameshindwa kuhitimu nasi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na kuhama shule. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake kwetu hadi leo tunahitimu. Ndugu mgeni rasmi, elimu hii imetupatia msingi mzuri wa kujiunga na elimu ya juu. Pia imetujenga uwezo mzuri wa kujitambua, kufikiri na kufanya kazi vizuri na maamuzi sahihi. Pia imetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu ya mambo mbalimbali kwa kupitia masomo yetu tufundishwayo hapa shuleni, mfano elimu ya uraia, historia mbalimbali katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati yetu na walimu wetu. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya upungufu wa vitabu. Hii imepelekea kushindwa kujisomea vizuri, kwani kitabu kimoja kinatumiwa na wanafunzi zaidi ya wawili. Ndugu mgeni rasmi, pia kuna changamoto ya upungufu wa madawati kwa ajili ya wanafunzi, pia viti, meza kwa ajili ya walimu wetu. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya vifaa vya michezo. Kama unavyojua kuwa michezo ni afya. Shule yetu ina upungufu mkubwa wa vifaa vya michezo kama mpira wa miguu, pete, mkono. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule hii, walimu na wazazi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo matumaini kwamba maombi yetu utasikiliza na utatekeleza, maana tunajua wewe unaweza kupita halmashauri unayoisimamia. Asante sana. Mwisho, tunaomba msamaha wa dhati toka moyoni mwetu kwa walimu na wanafunzi wenzetu na wazazi pale tulipoenda kinyume na mitazamo yenu, kwani watu wakiishi tofauti lazima iwepo. Tunatumaini mtapokea msamaha wetu, nasi hatuna jambo lolote baya kwenu. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeacha kuwepo hapa kwa ajili yetu. Karibu tena, tushikamane. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Al Farouq Islamic Pre and Primary School. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma si mwingine kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al Farouq ina furaha kubwa sana ya kuwakaribisha kwanza mgeni wetu rasmi kuacha shughuli zako pia na kuja kuungana nasi katika jukumu hili. Allah akulipe ujira mwema hapa na kesho inshallah. Lakini pia wazazi waalikwa, kwa jitihada zenu na juhudi mbalimbali ambazo mmeonyesha mpaka hapa tulipofikia, Allah pia awalipe ujira mwema. Kama ilivyo ada, ni kutoa shukurani za dhati na kuwakaribisha tuzidi kuwa na uvumilivu ili tuweze kufanikisha jambo letu ambalo ni kuweza kuwaandaa vijana wetu kwenda kujiunga na masomo endelevu.
Elimu hii itakayowafaa katika maisha yao ya hapa duniani na akhera. Allah awajalie na awape elimu yenye manufaa inshallah. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na kuwakaribisha na kuwashukuru pia, kutokana na muda, kutokana na ratiba ya mgeni wetu rasmi, ana majukumu mengi na dakika zilizosalia ni chache. Kwa haya mimi nashukuru kwa ujio wake. Na historia fupi ya shule yetu nitaitoa kwa ufupi sana ili kuweza kujali muda na kuweza kumpa muda aweze kwenda kuendelea na majukumu mengine aliyonayo. Shule ya Al Farouq ilianzishwa mwaka 2020 na ilianza na wanafunzi 17. Mwaka wa kwanza ilihitimisha wanafunzi 15, ikabaki na wanafunzi wawili. Lakini mwaka wa pili pia Al Farouq iliweza kupokea wanafunzi 46. Alhamdulillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu pia tuliweza kuhitimisha wanafunzi 17. Mwaka wa tatu alhamdulillah tuliweza kuhitimisha wanafunzi 23. Lakini pia mwaka jana tumeweza kuhitimisha, na mwaka huu alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kuhitimisha. Vijana wetu wako 11 ambao wanaweza kwenda kujiunga na masomo endelevu. Vijana hawa ambao tumeweza kuandaa kwa misingi yote, kuwapa elimu ya dunia, pia kuwapa elimu ya akhera kama ilivyo ada ya dini yetu. Dini yetu ni dini ambayo ya wasomi, maprofesa, wanasayansi wakubwa duniani ni Waislamu, na mwanasayansi wa kwanza duniani ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni sayansi, Qur'ani ni sayansi, na anayekataa Qur'ani siyo sayansi, basi mimi aniulize, ninayo hoja ya kuweza kumwambia Qur'ani ni sayansi kubwa kabisa Allah tabaraka taala ametuletea. Sio wanasayansi wa kibinadamu. Allah tabaraka taala ni mwanasayansi, kwa sababu sayansi ya mwanadamu kwa kitu kidogo tu, uumbaji wa Allah tabaraka taala juu yetu sisi wanadamu, kutoka kwenye pande la damu mpaka kuja kufikia mimi mwanadamu ambaye naongea hapa na kupumua, nafanya israfu katika hii dunia, nafanya ninavyotaka katika hii dunia bila kuthamini neema za Mola wangu mlezi. Mwenyezi Mungu pia bado anaturuzuku baada ya kuweza kuyafanya mabaya, maovu, lakini Allah anatuombea msamaha wakati wote. Anakasirika mwanadamu kwa hasira kabisa, yaani kwa nini anafanya hivi? Lakini Allah anasema huyu ni mja wangu, ipo siku atarejea kwangu. Kwa hiyo mwanasayansi mkubwa ni Allah tabaraka taala, lakini dini yetu hakika Islamu, Waislamu wote ni wanasayansi duniani. Hatutaki tu kuwa wanasayansi kwa sababu ya hisia na matamanio ya nafsi zetu, kuibeba sana dunia na kuiacha Qur'ani ambayo ni mwongozo wa maisha yetu. Kwa haya machache natoa shukurani za dhati na pia nawakaribisha sana sana sana. Nimwachie nafasi mgeni rasmi aweze kuongea, kutupa mawili matatu ambao Allah atamruzuku kwa kadri vile Allah atakavyomjalia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba mnisamee pale ambapo nimekosea na Allah apate kuniridhia, na pale ambapo nimepatia basi Mwenyezi Mungu anizidishie kwa rehema zake. Karibu mgeni rasmi, karibu sana.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر